Na mtazamaji, tukiendelea ni kuwa idadi ya walioambukizwa virusi vya korona nchini sasa ni zaidi ya 28,000 baada ya watu 679 zaidi kuthibitishwa kuambukizwa virusi hivyo kwa saa 24 zilizopita. Licha ya idadi kubwa ya maambukizi, shirika la afya duniani WHO linahofia kuwa huenda mamilioni ya watu wameambukizwa virusi hivyo barani Afrika, ikitiliwa maanani changamoto za upimaji virusi hivyo. Hali hiyo ya kutamausha ikibainika haswa baada ya Wizara ya Afya kutangaza kwamba watu 18 wamefariki katika kipindi cha saa 24 zilizopita kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Nancy Okware na taarifa kamili.
Jumatano, katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi alitangaza maambukizi mapya kwa watu 679 kati ya sampuli 6590 zilizopimwa na kufikisha idadi ya walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 nchini kuwa 28,104. Mwangangi pia alitangaza kwamba taifa limewapoteza watu 18 kwa ugonjwa huo, 15 kati yao wakiwa na magonjwa mengine.
The conditions remain to be hypertension, diabetes. Today it was interesting, I was able to see asthma featuring greatly today, as well as kidney disease. And today we did have a home fatality, a death reported from home. This was in Meru, a 55-year-old female who was hypertensive, died at home.
Miongoni mwa walioaga dunia ni mhudumu wa afya ambaye alikuwa akihudumu katika taasisi ya utafiti ya KEMRI.
An exemplary worker who will be remembered for human resource development, for automation of the institute's processes, for implementation of the ERP system, and for infrastructural development. He is to be buried today.
Hata hivyo, Wizara ya Afya ilikuwa na habari njema baada ya watu 743 kupona ugonjwa huo, 685 kati yao wakiwa wale waliokuwa wakipokea matibabu nyumbani, ilhali 58 walikuwa wakitibiwa katika hospitali mbalimbali. Kati ya maambukizi mapya, kaunti ya Nairobi imenakili visa 349 ikifuatwa na Kiambu kwa visa 69, Kajiado 35, Machakos 25, Nyeri 23, Garissa 18, huku Mombasa ikinakili visa 16. Lakini kulingana na shirika la afya duniani WHO lililo chini ya Umoja wa Mataifa, huenda mamilioni zaidi wameambukizwa virusi vya korona barani Afrika, ikizingatiwa idadi ndogo ya vipimo vya COVID-19 ambayo haiwezi toa taswira kamili ya maambukizi.
Lack of adequate testing leads to underreporting of COVID cases and prevents the full understanding of the pandemic in Africa. To meet this demand of test kits in Africa, WHO and other United Nations agencies have formed a global procurement consortium. The WHO-led consortium has secured critical volumes of testing kits and shipped over 1.8 million testing kits to the 47 countries of Africa in the past month.
Wakati huo huo, shirika hilo limepiga jeki Kenya kwenye juhudi zake za kuukabili ugonjwa huo kwa kutoa msaada wa vifaa vya kujikinga na vifaa vya maabara vya thamani shilingi milioni 32.1.
That we want to avoid the case of dumping donations in the country. And then thereafter, they're able to come across a formula of distributing these items. It's a formula that is based on the caseload. So high burden counties, high burden facilities are prioritized.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.